Ni kutoka hapa maeneo ya karibu na mji wa serikali Mtumba, ambapo mwanafunzi wa darasa la saba wa shule ya msingi Mtumba aliyefahamika kwa jina la Farida Makuya mwenye umri wa miaka 16 ameshindwa kufanya mtihani hiyo baada ya kuuawa na watu wasiojulikana. Mwananchi Digital imefanikiwa kumpata mwalimu wake wa darasa, Mwalimu Paulo Sudai, ambaye anaeleza kuwa mwanafunzi huyo alipewa ukiranja wa afya na mazingira kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini pia alikuwa ni kiranja wa darasa lake, huku akieleza namna ambavyo mwanafunzi huyo amekuwa akifanya vizuri kwenye mitihani yake, huku akisema kwamba katika kipindi chote amekuwa akiwa ni miongoni mwa wanafunzi 10 bora.
Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Paulo John Sudai, ni mwalimu wa shule ya msingi Mtumba. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za msiba wa mwanafunzi wetu Farida Yona Makuya. Kimsingi taarifa hizi sisi tumezipata alfajiri kabisa usiku wa kuamkia Jumanne kwamba mwanafunzi wetu wa darasa la saba amepata tatizo la kuvamiwa na watu wasiojulikana na ameuawa. Kwa hiyo mimi kama mwalimu pamoja na wenzangu tuliumia sana kwa taarifa hizi, na kweli tulifika tukaona lile tukio ambalo kwa msingi limetuhuzunisha sana. Mimi ni mwalimu wake wa darasa na ni mwalimu ambaye namfundisha somo la maarifa ya jamii. Namfahamu vizuri sana marehemu, alikuwa anajitahidi sana darasani, alikuwa na uwezo mkubwa na alitarajia kufanya mtihani leo, na tulikuwa tuna imani kabisa kati ya wanafunzi wale wa kufaulu, naye alikuwa ni miongoni mwa hao wanafunzi. Alikuwa ni mstaarabu, shujaa, mshauri. Ilifika mahali tukampa ukiranja, akawa montres wa darasa la saba. Kwa hiyo kimsingi na kwa kweli kabisa tumehuzunika kwa kifo hichi cha mtoto wetu mwanafunzi wa darasa la saba shule ya msingi Mtumba. Kwa hiyo nashukuru sana.
Pengine mwalimu, kama unamkumbuka, kwenye matukio yake ya hivi karibuni yalikuwaje?
Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari, kama nilivyosema awali, kwa kweli marehemu Farida Yona Makuya alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wanaofanya vizuri. Hata mitihani yake ya kujiandaa na mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi, matokeo yake ni mazuri sana. Katika wanafunzi 10 bora alikuwa hakosi. Kwa hiyo tulikuwa tunamtegemea sana kwenye swala la kitaaluma na tulikuwa hatuna mashaka kabisa juu ya ufaulu wake kwenda sekondari. Kwa hiyo kimsingi tumempoteza mwanafunzi ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana shuleni kwetu.
Mwalimu, mashuleni tumekuwa tuna nafasi za uongozi kwa wanafunzi, pengine alikuwa ni kiranja, alikuwa na nafasi yote ya uongozi shuleni.
Asante sana. Kwa namna alivyokuwa mwanafunzi wetu, ingekuwa ni ukosefu wa busara kutokumpa madaraka kama hayo, kutokana na maadili na uongozi wake na kujiamini, tulimpa nafasi ya kuwa kiranja, sio tu akiwa darasa la saba ambapo mimi nilikuwa mwalimu wake darasa, bali hata alipokuwa madarasa ya chini kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kutokana na uwezo wake, kujiamini kwake na upendo wake tulimpa nafasi hiyo ya kuwa kiranja na ni mwakilishi wa wanafunzi katika klabu mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi na kwa dhati kabisa yule binti alikuwa anastahili kabisa kupewa nafasi hizo kutokana na aina yake ya uongozi.
Pengine kama kwenye kumbukumbu zako mwalimu, ni kiranja wa nini pengine darasa au wa?
Naam. Nashukuru sana, yeye tulimpa ukiranja wa usafi na mazingira, afya na mazingira, na alikuwa akijitahidi sana katika kusimamia eneo hilo. Kwa Kwanza nikikumbuka hata yeye mwenyewe na wengine ambao wanamfahamu watakuwa mashahidi, yeye mwenyewe alikuwa yuko smart. Kwa hiyo alifiti sana kwenye ile section ya mazingira na afya. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi katika idara ya afya na mazingira.
Sasa utamkumbuka kwa lipi hasa, pengine ambalo unakumbuka hasa, pengine amekuwa ni maarufu sana kwa hilo jambo shuleni?
Kwa kweli marehemu Farida Yona Makuya tutamkumbuka kwa mengi, lakini kubwa sana kwa upendo. Naongea hivi kwa sababu baada ya taarifa za msiba wake, hata watoto wa madarasa ya chini walikuwa wanamfahamu. Hii inaonyesha kwamba alikuwa na upendo sana kwa wengine. Mtumba ni sehemu ya mji wa kiserikali, kwa hiyo tuna walimu wengi sana wanaohamia. Hatukupata shida sana kuwatambulisha Farida ni nani, hata wale walimu wageni waliomaliza wiki iliyopita kuwaripoti, lakini ukiwaambia kwamba Farida amefariki, wote wanakuwa wanamfahamu. Hii inaonyesha kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa aina gani katika shule yetu. Kimsingi tumempoteza mwanafunzi muhimu sana na tuna majonzi sana. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amina.
Wito wako sasa?
Kwa serikali kuhusiana na matukio kama haya.
Nashukuru sana kwa kweli, matukio kama haya kwa wakati huu Mtumba yapo sana. Na labda kuna jambo ambalo watu hawaelewi. Mwaka jana wiki moja wanafunzi wamaliza darasa la saba, kuna mwanafunzi mmoja wa kike Mariam Madumba aliagizwa na bibi yake shambani, naye alivamiwa na watu wasiojulikana, wakamkata na mapanga pamoja na jembe, na alifanya ule mtihani akiwa katika maumivu makali sana. Alikuwa anaandika na mkono wa kulia, lakini kutokana na majeraha akawa anaandika na mkono wa kushoto, na hilo jambo likamsababishia ashindwe kufaulu mtihani wake wa elimu ya msingi. Sasa tena mwaka huu nyakati hizi hizi wanafunzi wanaelekea kumaliza shule ya msingi, tunapata tena tukio kama hili la mwanafunzi wa darasa la saba. Kwa hiyo kwa sisi kama jamii kwa kweli tumehuzunishwa sana. Na hapa tunaongea kwa watoto, lakini wapo wakina mama ambao wanashindwa kwenda kukata kuni kutokana na haya matukio. Watu wanajificha porini na kuwavizia, hasa wakina mama. Na tunachoshangaza hawapori kitu chochote, bali ni kuwajeruhi. Hatujui lengo lao ni nini. Kwa hiyo mimi napenda kutoa wito kwa serikali, hasa hapa katika mitaa yetu ya Mtumba na Majengo, ijitahidi sana kutuhakikishia hali ya usalama. Na wito wangu mkubwa ni kwamba kweli Mtumba kuna kituo cha polisi, lakini kituo cha polisi kipo kwenye mji wa kiserikali, huku waliko wakazi hakuna kituo cha polisi. Kwa hiyo jambo hili, na kutokana na mwingiliano wa watu, matukio lazima yanaweza yakatokea. Kwa hiyo mimi nashauri sana serikali, kukua kwa mji wa serikali Mtumba, iongeze na vyombo vya usalama kwa ajili ya usalama wa wananchi wa Mtumba. Huo ndio wito wangu kwa serikali.
Na mwalimu, hudhani kwamba kifo hichi kinaweza kikawaathiri wanafunzi ambao wanafanya mitihani?
Ni kweli tunaamini kinaweza kikawaathiri, lakini mwalimu wetu mkuu mapema kabisa tulikutana kikao, tukalijadili hili, tukaona kuna haja ya kuwaandaa watoto kisaikolojia. Kwa hiyo tuliwashirikisha viongozi wa dini, madaktari na wataalamu wengine, tukaenda kuongea na watoto kabla hawajaingia kwenye mtihani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kufanya hivyo, wale watoto tumewaandaa kisaikolojia, hivyo watafanya mitihani yao katika hali ya utulivu na usalama kabisa. Yule mwanafunzi wa mwaka jana aliyejeruhiwa na watu wasiojulikana, taarifa yake iliripotiwa na mwalimu mkuu ofisini huko, na watu wa ngazi za kielimu wilaya na mkoa walijua hilo tatizo. Sasa labda bahati mbaya sana siwezi kulizungumzia eneo hili, labda angekuwepo mwalimu mkuu mwenyewe, kwamba labda serikali ilifanya jitihada gani kwa ajili ya kumwendeleza yule binti.
Labda kwa wakati mwingine mkipata nafasi, basi karibuni shuleni ili kwa ajili ya ufafanuzi zaidi juu ya swala hilo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.